Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Urusi haiwezi kukomesha uhasama ikiwa inaondoa chuki dhidi ya adui, Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema kwenye mkutano wa uchumi wa Mashariki. Kutoka pande nyingi, watu tunaozungumza nao ambao ni wapatanishi au wangependa kupatanisha huniambia, je, uko tayari kusitisha uhasama? Lakini tunawezaje kukomesha uhasama ikiwa upande wa pili unafanya uadui? Watatushambulia, nasi tutasema, na sisi tunasimama chini. Movement ni kila kitu, lengo la mwisho si chochote. Hiyo ni nadharia mbaya, alisema wakati wa kipindi cha maswali na majibu ndani ya EEF. Rais huyu alisema ili kuanza mchakato wa amani, serikali ya Kiev inapaswa kwanza kuondoa marufuku ya kisheria mazungumzo. Maafisa wa Kiev wanapaswa pia kusema kwamba wako tayari kwa hilo hiyo, na kisha tutaona, Putin alisema. Vilevile mwamba Putin yako mengineyo mengi ambayo ameweza kuongeza. Anasema Ukraine imepoteza wanajeshi 71,500 tangu kuanza kwa mashambulio hayo na hakuna matokeo. Anasema hayo kwenye jukwaa la uchumi la Mashariki. Ukraine inaendesha kile kinachoitwa kupinga, bila shaka hakuna matokeo. Sasa hatutatathmini ikiwa ni kushindwa au la, hakuna matokeo, kuna hasara kubwa tangu mwanzo. Kati ya mashambulizi haya wanajeshi 71,500 wameharibiwa na vitengo vya Urusi, Putin alisema. Kulingana na yeye, Kiev tayari imepoteza mizinga 543 na karibu magari 18,000 ya kivita ya madaraja mbalimbali. Mbali na hayo, rais huyo wa Urusi Vladimir Putin anasema serikali ya Ukraine inahitaji kuendeleza vita kwa sababu vinginevyo watawajibika kwa matatizo ya kiuchumi ya nchi hiyo. Rais wa Urusi Vladimir Putin anasema kwenye kongamano la uchumi la Mashariki, hakuna mtu anayetaka amani nchini Ukraine kwa sababu ikiwa vita vitasimama itakuwa muhimu kujibu kwa watu kwa vipengele vya kiuchumi na kijamii, na hakuna kitu cha kuonyesha, Putin alisema. Nina shaka kwamba baada ya kumalizika kwa uhasama kutakuwa na hatua kubwa mbele katika mchakato wa kurejesha uchumi wa Kiukraine. Nani atatoa chakula huko? Alisema kwamba wakati maono ya mustakabali wa nchi kama inavyosemwa na mamlaka ya Ukraine ni kwamba wanapaswa kuwa wanachama wa mashirika fulani kama vile NATO au Umoja wa Ulaya, inaonyesha kwamba viongozi ni kwa maono ya siku zijazo ambayo haihusiani tu na mwingiliano na mtu, lakini maono ya siku zijazo ambayo yanahusiana na utegemezi wao kamili kwa mtu katika eneo la ulinzi na uchumi. Mustakabali wetu unategemea sisi, Putin alisema, akipendekeza maono ya Urusi ya mustakabali wake ni tofauti na ya Ukraine. Vile vile mwamba Putin amezungumzia juu ya kuhamishwa kwa ndege za F-16. Anasema uwasilishaji wa silaha mpya kwa Ukraine ikiwa ni pamoja na mabomu ya nguzo duru za urani silaha za urani zilizopungua na ndege za kivita za F-16 hakutabadilisha hali katika mstari wa mbele. Itabadilisha chochote? Aliuliza. Sifikiri hivyo. Nina hakika haitakuwa. Je, itaongeza mambo? Ndiyo, inafanya hivyo. Jambo lingine ni wasiwasi kwamba hakuna vikwazo, alisema. Aliongeza kuwa si muda mrefu uliopita utawala wa Marekani uliamini kwamba utumiaji wa mabomu ya vishada ni uhalifu wa kivita na walisema hivyo hadharani. Sasa wao wenyewe wanasambaza mabomu katika eneo la mapigano nchini Ukraine, Putin alisema. Alibainisha kuwa mchakato wa uchaguzi wa Marekani utaanza mwezi Novemba na wanahitaji kuonyesha angalau baadhi ya matokeo kwa gharama yoyote, hivyo wanawasukuma wananchi wa Ukraine kuendeleza uhasama. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alielezea uamuzi wa Marekani wa kuupa utawala wa Kiev makombora ya urani iliyopungua kuwa ni habari mbaya sana, na kusema matumizi ya silaha sawa na vikosi vya NATO nchini Yugoslavia yalikuwa na matokeo ya kusikitisha sana ambayo yalirekodiwa hata na mashirika ya kimataifa, ikiwa ni pamoja na ongezeko la viwango vya saratani. Kongamano la 8 la kiuchumi la Mashariki linafanyika Vladivostok kuanzia Septemba 10 hadi 13 mwaka huu. Kauli mbiu ya kongamano la mwaka huu ni kwenye njia ya ushirikiano, amani na ufanisi. Wakfu wa Rose Congress ndio waandaaji wa hafla. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, natumai umepata taarifa mbalimbali kuhusu kuwasili kwa rais wa Korea Kaskazini Kim Jong Un huko nchini Urusi, ambapo taarifa hizo zilisambaa, hali iliyopelekea kwa Marekani kusema kwamba endapo Korea Kaskazini itaahidi kutoa silaha, basi wataiongezea vikwazo Korea Kaskazini pamoja na Urusi. Nikwambie, waziri wa maliasili na mazingira wa Urusi Alexander Kozlov amempokea kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un kwenye kituo cha Khasan katika mkoa wa Primorie, wizara hiyo imesema kwenye taarifa yake.
Taarifa hiyo ilisema mwenyekiti wa tume ya kiserikali ya Urusi na Korea Kaskazini, waziri wa maliasili na mazingira Alexander Kozlov alimpokea kiongozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Korea Kim Jong Un kwenye kituo cha Khasan katika mkoa wa Primorie. Kozlov aliandika kwenye chaneli yake Telegram kwamba Urusi na Korea Kaskazini zimekuwa marafiki wazuri kwa miaka 75. Miaka yote hii tumekuwa tukisaidiana na kusaidiana, sio tu kama majirani, lakini pia kama washirika wa karibu. Hapo awali msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alisema kuwa mkutano kati ya rais wa Urusi Vladimir Putin na Kim Jong Un utafanyika katika siku zijazo. Shirika kuu la habari la Korea Kaskazini pia lilitangaza ziara inayokuja Kim Jong Un nchini Urusi. Redio ya serikali ya Korea Kaskazini Sauti ya Korea iliripoti kwamba Kim Jong Un aliondoka Pyongyang alasiri ya Septemba 10 kwa treni maalum kwa ziara ya Urusi. Nini hasa wataweza kujadili? Kumbuka, hivi karibuni atakutana na mwamba Putin. Miamba hii ikikutana, cheche gani zitaweza kuibuka? Kwingineko, kumbuka haya ambayo na kusogezea ni zile dondoo zinazoendelea kwenye ni yale ambayo yanaendelea kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Kwingineko ni kwamba utawala wa Marekani unakaribia kuidhinisha usafirishaji wa makombora ya masafa marefu yaliyojaa mabomu ya vishada kwenda Ukraine, Reuters imeripoti kinukuu vyanzo. Kulingana na shirika la habari, Washington inaweza kutuma kwa Kiev aidha mifumo ya mbinu ya kijeshi ya ATACMS au mifumo ya roketi ya kuzinduliwa ya miongozo GMLRS iliyo na mabomu ya nguzo, lakini uamuzi sio wa mwisho na bado unaweza kushindwa, vyanzo hivyo vilisema. Kulingana na shirika la habari la Reuters, utawala Biden kwa miezi kadhaa umekuwa ukihangaika na uamuzi kutoka ATACMS, wakihofia usafirishaji wao utaonekana kama hatua kali dhidi ya Urusi. Mbali na hayo, nikwambie ushindi wa Urusi pekee nchini Ukraine ndio unaoweza kukomesha utawala wa Marekani na kuifanya dunia kuwa ya kimataifa. Mikis Filaniotis, mjumbe wa baraza la uratibu la harakati ya kimataifa ya wanaharakati Russophiles, anasema siku ya Jumanne. Alikuwa akizungumza kabla ya kushiriki kwenye mkutano wa 18 wa kitaifa na wa kwanza wa kimataifa wa marafiki wa Urusi ambao utafanyika Bulgaria kuanzia Septemba 15 hadi 17. Kongamano hilo la kimataifa litakalofanyika chini ya kauli mbiu pamoja na Urusi katika mioyo yetu linatarajiwa kuwaleta pamoja wawakilishi wa zaidi ya nchi 20. Urusi sasa iko mstari wa mbele katika mapambano dhidi ya utawala wa Marekani na ushindi wake pekee nchini Ukraine ndio utaweza kukomesha uzushi huu na kuifanya dunia kuwa ya pande nyingi. Kufanya hivyo hakutawezekana bila kuwa na ushindi wa Urusi, Filaniotis alisema. Nchi nyingi zikiwemo za Afrika zinatambua hili na zimetiwa moyo na ukweli kwamba Urusi inapinga NATO, kupinga majaribio ya nchi za Magharibi kuigeuza Ukraine kwa kitovu chake. Uamuzi wa hivi karibuni wa kupanua BRICS ni ushahidi wa hili. Filaniotis alionyesha matumaini kwamba mkutano ujao nchini Bulgaria utapitisha hati ya jumuiya ya kimataifa ya Russophile. Nguvu ya Urusi na Russophilism ipo katika hatua ya hali yenye nguvu, maadili ya jadi na multipolarity. Hizi ni nguzo tatu ambazo harakati zetu hutegemea, mwanaharakati alisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Nikupeleke kwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Zelensky hajakaa kimya. Zelensky anasema amemfahamisha waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock kuhusu mahitaji ya jeshi la Ukraine, ikiwa ni pamoja na mifumo ya ulinzi wa anga na makombora ya masafa marefu. Tovuti ya rais wa Ukraine imesema Jumatatu. Rais huyo wa Ukraine Volodymyr Zelensky alikuwa na mkutano na waziri wa shirikisho wa mambo ya nje ya Ujerumani Annalena Baerbock ambaye yuko katika ziara nchini humo. Taarifa hiyo inasema rais alizungumza kwa kina kuhusu mahitaji ya dharura ya vikosi vya ulinzi vya Ukraine kwenye uwanja wa vita. Uangalifu hasa ulilipwa katika kuimarisha zaidi mfumo wa ulinzi wa anga wa Ukraine, hasa kulinda kusini mwa Ukraine na ukanda wa nafaka. Rais alisisitiza umuhimu wa kuvutia usaidizi wa ziada kutoka kwa washirika ili kuimarisha silaha za watetezi wetu, hasa kupitia mifumo ya kaliba 155 mm na makombora masafa marefu. Kwenye chaneli yake Telegram, Zelensky aliandika kwamba pamoja na ushirikiano wa kijeshi, yeye na Baerbock walijadili ushirikiano katika sekta ya nishati na matarajio ya Kiev kwa wanachama wa AU. Kabla ya mkutano na Zelensky, mwanadiplomasia mkuu wa Ujerumani alifanya mazungumzo na mwenzake wa Ukraine Dmitry Kuleba. Aliwaambia mkutano wa wanahabari baada ya mazungumzo hayo kwamba hangeweza kuahidi ugavi wa makombora masafa marefu ya Taurus hadi Kiev. Kuleba alisema hata hivyo, Ujerumani itafanya hivyo kwa vyovyote vile na kuishutumu Berlin kwa kupoteza muda.
Ujerumani bado haijaamua kuhusu usambazaji wa makombora ya Taurus kwenda Kiev. Kansela Olaf Scholz amesema mara kwa mara kwamba anaratibu hatua zote zinazohusu ugavi wa silaha na washirika wengine. Anasisitiza kuwa kipaumbele cha Ujerumani ni kuipa Ukraine mifumo ya ulinzi wa anga na silaha za kivita. Ujerumani ina sita sita kuhusu ugavi wa makombora hadi Kiev kwa hofu kwamba makombora haya yatatumiwa kushambulia maeneo yaliyo kwenye ardhi ya Urusi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Hebu twende kwa waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov. Anasema kwamba kadri Kiev inavyochelewesha mazungumzo na Moscow ndivyo itakavyokuwa vigumu kufikia makubaliano baadaye. Anasema Rais Vladimir Putin amesema mara kwa mara kwamba hatuendi mbali na mazungumzo, lakini wale nchini Ukraine wanaokwepa mazungumzo wanapaswa kuelewa kwamba kadri wanavyochelewesha mambo ndivyo itakavyokuwa vigumu zaidi kufikia makubaliano baadaye. Lavrov alisema kwenye mkutano huo kituo cha TV cha Russia One, huu ni msimamo wetu rasmi, nitasema kwa mara nyingine tena, dhidi ya historia ya kupigwa marufuku kwa mazungumzo ambayo yalitiwa saini na rais wa Ukraine Vladimir Zelensky. Msimamo huu haupaswi kuibua maswali yoyote. Aliongeza kuwa hatua ya kwanza mazungumzo kati ya Urusi na Ukraine inapaswa kuwa kufutwa kwa amri ya Zelensky ya kupiga marufuku mazungumzo na Moscow. Na alipotakiwa kutoa maoni yake kuhusu kauli ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken kwamba iwapo mazungumzo kati ya Urusi na Ukraine yataanza, Marekani itavutiwa nao, mwanadiplomasia huyo mkuu alisema kuwa ameisoma taarifa hiyo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, nikisalia hapo hapo kwa waziri huyo wa mambo ya nje wa Urusi, anasema kwamba Urusi haijawahi kuzipa kisogo nchi za Mashariki. Ushirikiano ni mwelekeo wa kihistoria na lengo. Hatujawahi kuipa kisogo Mashariki, na karibu miaka 20 baada ya Vladimir Putin kuwa rais, sera yetu ya mambo ya nje imekuwa ikizingatia faida tulizonazo mashariki mwa nchi yetu, kwanza kabisa katika bara la Euro-Russia. Mwenendo wa ushirikiano ni wa kihistoria na lengo na utaimarishwa, aliambia Izvestia kando ya jukwaa la uchumi la Mashariki. Lavrov alidokeza kuwa Urusi kwa sasa inachukua hatua kadhaa kuanzisha mawasiliano na majirani zake wa Mashariki. Muda mrefu kabla matukio ya sasa, tumeanza kutilia maanani zaidi upande wa mashariki wa nchi yetu. Tunaweza kuona hili katika uundaji wa miradi ya uwekezaji, njia za usafiri na usafirishaji, bandari mpya na meli, mwanadiplomasia huyo mkuu aliongeza. Mkutano wa 8 wa kiuchumi wa Mashariki EEF unafanyika Vladivostok mnamo Septemba 10 hadi 13, 2023. Kauli mbiu ya kongamano la mwaka huu ni katika njia ya ushirikiano, amani na ustawi. Wakfu wa Roscongress ndio waandaji wa hafla na vyombo vya habari mbalimbali vinashiriki kwa ujumla. Tuendelee kusasambua yale ambayo yanaendelea kushika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Kumbuka hapa tunakupa ukweli halisi bila kupepesa jicho. Nafahamu hili unalifahamu. Kwingineko ni kwamba vikosi vya Ukraine vimepoteza hadi wanajeshi 230 waliouawa na kujeruhiwa wiki iliyopita walipokuwa wakijaribu kuvunja maeneo ya Urusi katika maeneo ya Novodruzhevsk, Grigorovka na Artemovsk, Kleshcheyevka, anasema Leonid Pasechnik, mkuu wa muda wa Jamhuri ya Watu wa Lugansk. Nikimnukuu anasema katika wiki iliyopita vikosi vya kijeshi vya Ukraine vilifanya majaribio kadhaa bila kufaulu kuvuka mstari wa kujitenga. Jaribio la adui kupenya hadi nafasi zetu za mbele katika maeneo ya Novodruzhevsk, Grigorovka na Artemovsk, Kleshcheyevka zilimalizika kwa kupoteza hadi wafanyakazi 230 kama waliouawa na kujeruhiwa, alisema kwenye Telegram. Wataalamu wa vita vya kielektroniki na mifumo ya ulinzi wa anga walizuia majaribio 28 ya kuvuka anga la Lugansk People's Republic. Vikosi vya jeshi la Ukraine vilipoteza zaidi ya ndege 40 zisizo na rubani. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Zakharova amekosoa matamshi ya Grossi kuhusu uranium iliyohafifishwa. Msemaji wa wizara mambo ya nje ya Russia amekosoa taarifa iliyotolewa na Rafael Grossi, mkurugenzi mkuu wa wakala wa kimataifa wa nishati atomic, kuhusu uranium iliyohafifishwa na kusema Grossi hakusema ukweli wote kuhusu uranium iliyodhoofishwa. Utumiaji wa silaha zenye madini ya uranium iliyohafifishwa ni miongoni mwa masuala yanayozua utata mkubwa, na wapinzani wa suala hilo ukiwemo muungano wa kimataifa kuzuia silaha za uranium wanasema kuwa silaha hizo ni hatari na husababisha saratani au kuzaliwa kwa watoto walemavu.
Uzoefu wa vita vya huko nyuma umeonyesha kuwa silaha zenye uranium iliyorutubishwa kwa kiwango cha chini huua raia zaidi kuliko askari, kama ilivyo kwa mabomu ya vishada. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Russia, Maria Zakharova, amesema kuwa uranium iliyohafifishwa ni hatari sana kwa wanadamu na mazingira kutokana na kuwa na kemikali za sumu. Mkurugenzi mkuu wa Wakala wa Kimataifa wa Nishati Atomic ametoa kauli za ajabu baada ya mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja Mataifa, akidai kwamba utumiaji wa silaha zenye urani iliyohafifishwa hausababishi tishio la moja kwa moja la mionzi ya urani. Wakati huo huo, Farhan Haq, naibu msemaji wa Umoja Mataifa, alisema siku ya Jumatano baada ya kuthibitisha ripoti za kutumwa Ukraine risasi za kupiga vifaru zenye urani iliyohafifishwa kwamba Umoja wa Mataifa daima una wasiwasi kuhusu matumizi ya risasi zenye uranium iliyodhoofishwa katika sehemu yoyote ya dunia. Itakumbukwa kuwa wiki iliyopita Wizara ya Ulinzi ya Marekani, Pentagon, ilitangaza kifurushi kipya cha msaada wa kijeshi cha Washington chenye thamani ya dola milioni 175 kwa Ukraine, sambamba na safari ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken mjini Kiev. Wakati huu Marekani ilitangaza kuwa katika kifurushi hicho itaipatia Ukraine risasi zenye uranium iliyohafifishwa kwa ajili ya kukabiliana na Russia. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Shukran kwa Paris Today. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.